Bwana, kwa vipi mwanahabari 254 TV, achia mbali Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu napiga longalonga za hapa na pale na wahanga wa vita nchini DR Congo. Sasa ni mashariki mwa DR Congo ambapo kuna jamii ambayo inajihisi ya kuwa kuna jinsi wanavyobanangwa na kubagazwa na serikali husika ya Tshisekedi. Sasa huyu ni rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Awali ya yote, siku ya leo ni siku ya kuwakumbuka wahanga wa vita, wale ambao wameuawa, wale ambao wameteswa, wale ambao pia wamepoteza viungo vya mwili nchini DR Congo, lakini wamekimbilia nchini Kenya kupata usalama wao. Inakuwaje mzee?
Yes, nashukuru sana kwa majina, naitwa Steven Muvunyi Murima, ambayo mimi nina Congolese by birth, lakini nimekuwa hapa Kenya since 2012 nikiwa refugee, niko hapa under UNHCR na pia serikali ya Kenya ambayo imeweza kutuhifadhi hapa nchini Kenya, ambayo kisa na maana sisi kuwa hapa nchini Kenya ilikuwa ni kukimbia vita ambazo zimekuwa zikiendelea huko kwetu. Hata sisi tulipozaliwa tulizaliwa tukipata vita zikiishi hapo. Wazazi wetu waliuawa katika vita tofauti ambazo zimekuwa zikikumba kabila la Wanyamulenge ambao ndio kabila langu. Ukifuatilia historia sasa ya nchi ya DRC, wamekuwa wakitubagua wakisema kwamba sisi sio Wakongomani. Nasi tumezaliwa tukijipata ndani ya nchi ya Kongo. Babu zetu, baba zetu, hao wote walipogawa mipaka ya Afrika, sisi tulikuwa katika nchi yetu ya Kongo na tunajivunia kuwa Wakongomani. Lakini sasa kulingana na siasa mbaya ambayo imekuwa sasa ikiwalenga Wanyamulenge kwa kuwateua kwamba wao sio Wakongomani bali ni Wanyarwanda, kwa sababu ya kutulinganisha na wao kulingana sasa na jinsi tumeumbwa, jinsi tunavyoongea, kwa sababu lugha yetu tunaongea Kirwanda, bali sisi sio wa Rwanda, sisi ni Wakongomani. Lakini ukifuatilia historia sasa ambazo zimekuwa sasa zikiendeleza huko kwetu, ni kwamba hata kuna hizo hate speech ambazo za wanasiasa tofauti katika nchi ya Kongo, kama huyo Bitakwira ambaye amekuwa akiongea akiitia vijana wa Kongomani kuua Wanyamulenge.
Naam.
Ukiangalia ni story ambayo ni ya kusababisha huzuni sana kwa moyo. Hata yule ambaye hajaweza kupigwa risasi huko kwetu ana depression kulingana na yale ambayo amekuwa akipitia. Lika zetu ambao sisi ni lika yangu, wengi wamezaliwa wakiwa jera, kwa sababu walikuwa wakikuja wanateka wamama wakiwa wajawazito, wanapeleka jera, wanazalia huko. Wengine wamekuwa wakiuawa. Ukiangalia vifo ambavyo sisi tunauawa huko, sio vifo kawaida, ni genocide. Kwa kuwa sisi imekuwa zaidi ya kutuua, bali unapata wamekupata, wamekuchoma, wanakukula. So tumegeuka kuwa hata chakula kwa Wakongomani wenzetu. Lakini ikiwa kisa na maana ni siasa ambayo imekuwa ikitulenga sisi kwamba sio hatufai kuishi nchini Kongo. Sio hivyo tu, kubakwa kila siku kama hiyo last week. Hiyo wiki imeisha, kumekuwa na madrones zimekuwa zikishambulia vijiji za kwetu.
Naam.
Hapo mahali tunaishi kwa vilima za Hoprato huko Minembwe, Kalingi, area tofauti. Hizo zote zimeweza kuchoma, watu wamesalia katika mjini mmoja ambao ni Minembwe. Na ukiangalia watu zaidi ya familia 700,000 ziishi katika mlima mmoja. Hata maradhi, magonjwa tofauti yanawajia kwa sababu ya ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji. Mifugo zetu zimeweza kuchukuliwa. Ukiangalia sasa hiyo story nikikwambia ya last week, mama mzee wa miaka umri wa 100 old years waliweza kumuua kwa kumkatakata, lakini before wamuue kwanza walianza na kumubaka.
Naam.
Sasa imagine vijana watoto ambayo yeye ni kama wajukuu wake wanakuja wanamubaka, na ni watoto ambao wamezaliwa hapo kijijini, akiwaona wanambaka, wanamuua kwa kumtesa, wakimkatakata. Huyo ni mama. Unafikiria sasa hiyo chuki ambayo imeweza kuwekwa kwa Wakongomani wenzetu, ambapo hata mtoto wa miaka 15 sasa anajua kuona Mnyamulenge ni chakula, ni lazima auawe. Kama kuna askari mwingine ambaye ni Meja Kaminzobe ambaye aliweza kuuawa, alikuwa na serve government ya Kongo, lakini aliweza kutolewa kwa gari.
Akiwa na maescort wake wakaweza kumuua wakamchoma. Hata mtaona mavideo tofauti, nitakupatia video wanaenjoy kumchukua picha akichoma na kuliwa. So kukula nyama ya Mnyamulenge imekuwa ni chakula ambayo ni nzuri sasa kwa Wakongomani wengine, lakini hiyo yote sisi tunalilia mataifa tofauti, nchi tofauti, nchi jirani zetu, ili waweze kusikia kilio chetu.
Naam.
Nasi tunafaa tuweze kuishi, tupewe haki yetu, tuishi kama watu wengine, kwa sababu pia nasi ni wanadamu. Asanteni sana.
Kabla ya kuongea kwa mapana na marefu kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika nchini DR Congo, ulijipataje nchini Kenya?
Mimi kujipata hata nchini Kenya ilikuwa ni kwa njia ya kukimbia, kwa sababu tulikuwa tumekaa kwa nyumba, ilikuwa Friday, ilikuwa 2010 hapo wakatushambulia, tukakimbia na tukarudi 20, ilikuwa usiku, so 2012 mwezi wa saba ndio waliweza kutujia tukiwa sasa tumelala, so tukasikia wamevamia kijiji.
Usiku ama mchana?
Kila mmoja alikuwa anajitafutia njia yake akikimbia. Kwa wakati huo nilikuwa na miaka kama 9 hivi, miaka 9, miaka 10. So hapo tuliweza kukimbia tofauti. Kama mimi hata kwa sasa sijaweza kupatana hata na mzazi, kwa sababu kila mmoja alikuwa akitoka akikimbia kuokoa maisha yake. Wengi waliweza kuuawa siku hiyo, vijiji ziliweza kuchomwa. Hata kwa sasa kuna mtu ambaye aliweza kuachana na familia yake, miaka imekuwa more than 15 years na kama hawajaweza kupatana. Sasa mimi tulipokimbia nilikimbilia nchini Uganda kutoka kwa safari ya kwetu huko Minembwe hadi Goma ni mbali sana, ni kilomita mingi sana, lakini tulikuwa tukipata usaidizi kwa marafiki ambao wao tuliwahi kuishi vizuri, ambao hawakukuwa sasa wameingiliwa na mambo hayo, kwa sababu hata tunaposema hivi sio kwamba Wakongomani wote ni wabaya, bali kuna wale ambao wameweza sasa kuingizwa fikra hizo za kuweza kutulenga sisi kama watu ambao wanastahili kukufa. So tulikimbia nikaingia Uganda, na baadaye mtu akaniambia kwamba Kenya kuna marefugee wengine, ndiposa nami sasa nikajipata hapa nchini Kenya kwa kusaidiwa na madriver tofauti wa matruck ambao wao ndio walikuwa wanatusaidia kutusafirisha kutoka Kongo, Uganda na hapa, na ndiposa nikaweza kujipata nchini Kenya.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa hapa Kenya umekuja kama uko na miaka 9 hivi.
Nilikuwa miaka 9 nikielekea 10. So ilikuwa 2012.
Tangu uje nchini Kenya, kuna wakati fulani umeshawahi wahi na kuelekea DRC Congo?
Yes. Hiyo unajua, hata ukifikiria hivyo huwezi, kwa sababu hata sasa naweza nikaongea, kwa sababu naweza nikapata ndugu kama wewe ambayo hata sasa unaweza nipatia sikio ili uweze kusikiza kilio changu. Vile nilivyoingia Kenya sijaweza kurudi hata nivuke boda, bali sasa tulipokomaa, tulipoanza kusoma hapa Kenya, unaweza sasa ukaanza kufuatilia historia na kujua sasa jinsi utajua habari za huko kwenu, lakini hata kwa sasa huwezi jua habari za kwetu kwa sababu hata government ya Congo imeweza kukata network ili tusiweze kuwasiliana na watu wetu ambao wamesaliwa huko. Yeah.
Banyamulenge, jamii ya Banyamulenge ndiyo wanapatikana katika mashariki mwa DRC.
Yes.
Na kuna wakati fulani watu wanajaribu kuweka dhana ya kuwa kuna jinsi serikali ya Rwanda pia inachangia vita ambavyo vinaendelea DRC Congo. Una yepi ya kusema kuhusiana na swala kama hilo?
Hayo yote ni sababu ambazo wao wanazitafuta ili waweze kupoteza ushahidi wa mambo yanayoendelea huko. Wanapo sisi kutusingizia na kusema kwamba Rwanda inatusaidia, kwani ingetusaidia ingeweza kutuokoa kwa hayo maafa, kwa hizo kifo ambazo tunakufa kwa sasa. Sisi usaidizi tunaohitaji sio wa kupiganisha government ili tuweze kuchukua hiyo serikali ama tubadilishe serikali, la. Sisi ni tuweze kupata haki ya kuishi na wanadamu. Kwa sasa hata mtu akitoka Burundi akuje kutusaidia tutakubali, akitoka Tanzania tutakubali, akitoka Rwanda atakubali. Lakini hata kwa sasa hiyo Rwanda hiyo ni mambo ya siasa na njia ambayo wanaitumia ili waweze kupoteza ushahidi ili mataifa sasa yajue kwamba sio vita kwa Wanyamulenge pekee, bali sasa ni ya politics ambayo ni ya Rwanda. Hiyo sasa ni uongo ambayo serikali ya Kongo inatumia ili iweze kupoteza ushahidi ya hizo vifo zetu ambazo tunakufa hapa.
Tukirejelea ishu ya vita ambavyo vinaendelea nchini DR Congo, kuna vikosi vya kigeni kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Burundi na hata Uganda. Achia mbali, kuna wakati fulani vikosi vya Kenya vilikuwa katika sehemu husika. Unadhani kuna jinsi wanavyochangia Katika vita ambavyo bado vinaendelea?
Kwanza tutaweza kushukuru serikali ama jeshi la Kenya kwa sababu walitoka Kenya wakielekea nchini Kongo kwetu ikisa na maana ikiwa ni kurejesha amani, bali kufika huko wakaweza kuyaona mambo, wakashuhudia mambo ya kwamba vita yenye kwa hapo ni tofauti na ile ambayo wao waliweza kuelezewa na wakaweza kurudi. Hata Tanzania kwa sasa wameanza kurudi hapo. Unajua walikuja wakaleta vita huko North Kivu, wakapigana na M23 ambao pia hao M23 hata kwamba wao wanachukuliwa kuwa waasi, lakini pia wanapigania haki yao kwa kuwa wao ni Wakongomani pia. So sisi hatuwezi kusema kwamba Kenya inachangia kwa kuwa sasa hata hapa sisi tunashukuru Kenya wameona Wakongomani tofauti hapa Wanyamulenge ambao wamepewa nafasi ya kuja kulilia mataifa. Hiyo sasa hatuwezi kuisingizia Kenya kwamba iko miongoni mwa wale ambao wanaleta vita kwetu na kutua, bali kuna yale ambayo tunaweza kuyaongea kama nchini Burundi. Sio kwamba ni leo, bali Burundi waliweza kushirikia katika genocide ambayo ilifanyika Gatumba. Hiyo ni mambo ambao wenye walihusika na hiyo genocide ya Gatumba hata kwa sasa wanafanya katika serikali ya Burundi. Lakini Kenya hakuna tatizo lolote, tunawashukuru kwa kuwa hata wanatuhifadhi, wanatupatia mahali pa kukimbilia hata kwa sasa.
Umetaja hapo kikosi cha waasi cha M23, na wakati fulani kuna argument ya kuwa kuna idadi kubwa ya watu kutoka jamii yako Banyamulenge ambao wanahudumu katika kikosi cha M23, na ndio kwa maana inapelekea serikali ya Rwanda kuwa support. Unanielewa? Kupigana nchini DRC Congo.
Kikosi cha M23 sio kwamba ni jeshi la Rwanda, hao ni Wakongomani. Miongoni mwao kwa sasa nimetangulia kwa kuelezea kwamba sisi tunalilia mtu wa kutusaidia, hata akitoka Kongo hapa ambapo sisi tunalilia, hata akitoka Burundi akuje kutusaidia, tutaweza kumpokea kwa sababu tunahitaji kuishi kama watu wengine. Sasa kama M23 saa hii wanapigana wakielekea hata kutupatia hata njia ya kuendea chakula na matibabu, ni lazima sisi tuweze kusimama na wao kwa sababu zile vitu wanazopigania sio wanapigania kubadilisha serikali peke yake. Hata kwamba sisi hata sasa sisi tunaomba hata hiyo serikali ibadilishwe kwa sababu imeweza kukosa kutimiza responsibility zao kuweza kutulinda kama sisi. Ukiangalia ilikuwa ni mambo ya ajabu sana. Au wa Mai Mai. Silaha zote ambazo wanatumia kwa sasa wanapewa na government ya Kongo. FDLR ambayo ilifanya genocide 1994 Rwanda wanasapotiwa na DRC na Burundi. Kwa sasa sisi unaweza kushangaa wanasema Wanyamulenge ni Wanyarwanda na FDLR ni kina nani? Wao sio Wanyarwanda. Mbona wanaanza kwa kuwawinda na kutafuta Wanyamulenge wakitumia FDLR wakisema kwamba sisi ni Wanyarwanda, bali wakitumia bado Wanyarwanda. Kwa sababu hao FDLR si watu wa kutoka Tanzania ama Kenya, walitoka Rwanda na walitoka kama waliua watu na wakaendeleza hiyo mradi yao ya kuua watu huko kwetu, ambao ni sisi ambao tunakufa kwa sasa. Kwa sasa tukililia mataifa, nchi jirani, serikali ya Kenya, Uganda, Tanzania, hata Burundi waweze kutoka huko, wawache kutuua, wawache kuwa chanzo na nguvu za kutuua sisi. Wa Burundi kwa sasa wakisikia kulia kwetu wa withdraw jeshi lao. Kama kwetu mahali kunaitwa Monyi, ukiangalia mahali tulikuwa tunaishi imekuwa ni kama imepita miaka kama 20 kwa sababu ya kulingana na vile wamechimba hiyo mlima hiyo mjini wakiweka hizo undercover za hawa jeshi la Burundi. Walifika kiwango ya kusema haitoshi kuchoma nyumba za hawa hawa, bali tuanze hata kukata mimea.
Naam.
Mahindi zimeanza kumea, wanakata mimea ili waweze kututesa na njaa. So hakuna kitu ama kifaa ambayo imesalia ya kutesa mwanadamu ambao sisi hawajatumia kwa kututesa. Ukiangalia hata vifo nimekuwa nikikuelezea. Kama mimi niko na my aunts, waliweza kumuua na panga wakimkata tumbo ili waweze kuangalia jinsi mtoto Mnyamulenge anaketi ndani ya tumbo. Wengine waliweza kubakwa, walikuwa wakibakwa watoto wa miaka 5, miaka 6.
Kuna kijana ambaye aliweza kuuliwa katika kampu ya FARDC ambayo iliweza kumkata viungo na sehemu za siri wakizileta, mwenye alifanya hiyo hakuweza kudhibiwa, bali aliweza kupongezewa, hajaweza kufungwa. Lakini sisi wanapopata kijana Mnyamulenge wanamsingizia kwamba yeye ni M23, yeye ni Twirwaneho, lazima apelekwe. Wamejazwa jela huko Ndolo Kinshasa. So kwa sasa tunasema tumefanya makosa gani? Kwa sababu sisi hatujaweza kushiriki kwa kikao ya kuweza kutuumba kama kuwa sisi kwa Wanyamulenge. Tulijipata kuwa Banyamulenge tu. Sasa kuwa Mnyamulenge ni dhambi, ni makosa. Mataifa muweze kusikia kilio chetu na muweze kutusaidia nasi tuishi kama wanadamu wengine.
Hebu nihadisie kidogo mchango wa jamii ya kimataifa kuhakikisha kuwa tuko na utulivu nchini DR Congo. Mchango wa jamii ya kimataifa, international community, kuhakikisha kuwa tumekuwa na utulivu nchini DR Congo.
Yes. Kwa sasa unaona mataifa wakiweza kusikia kilio chetu, wana uwezo wa kusimamisha vita hivyo, kwa sababu wao wana sauti zaidi ya sisi ambao tunaolia. Wakichangia kwa kuweza kusikiza shida zetu, wakichangia kuweza kusikia haya maafa ambayo tunayapitia, wakiweza kusikiza historia kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo, wao wataweza kuwa chanzo cha kuweza kutatua hii shida ambayo tunakumbana nayo kwa sasa, ili new generation nasi tuweze kuwa na watu ambao hawakuweza kuona wamama zao wakibakwa kwa macho yao. Hakuna kitu mbaya kuua, unaweza kuketi na mama yako aweze kubakiwa kwa macho yako. Niliwahi ona mahali tulikuwa tumefungiwa, ilikuwa 209. Wakaweza kuchukua mzee ambaye alikuwa almost 90 years old.
Mlifungiwa kule DR Congo?
Walikuwa wametufungia mahali kunaitwa Mikenke, ambao sasa ni huko kwa milima ya Uvira na Mwenga. Wakaweza kumchukua na kuanza kumtema mate kwa mdomo. Hiyo ni dharau. Mtu mwingine huenda hataweza kuisikia kwamba ni dharau kubwa, lakini mzazi wako, mtoto mdogo ambao ni lika yako, amechukua baba yako amemketisha chini na kumfungua kinywa na kumtema mate kwa mdomo. So ni kama ametafuta jinsi ya kumdharau, amekosa hadi amefika kiwango ya kumwambia sitatema mate chini wakati Mnyamulenge yako hapa. Anamfungua kinywa, anamtema mate kwa mdomo. Mataifa wana mchango kubwa ikiwa wataweza kusikia shida yetu kwa umakini. Yes.
Zile harakati za kumalizia malizia, ningependa kujua siku ya leo ungetwikwa jukumu la kuwa rais wa DR Congo, nini ungefanya tofauti?
Wakini
Wakikupa jukumu la kuwa rais wa DR Congo,
ni kuweza kuitia Wakongomani sote kuwa na umoja. Unaona hata kwa sasa, hata kama sisi tumeuawa kwa sasa, mahali hao Twirwaneho Auto Defense ambao wanamiliki, tunaishi na Wafulero vizuri, tunaishi na Wabembe vizuri, tunaishi na kila kabila vizuri. Sisi hatuwezi kumuua mtu, hatuwezi kumtesa mtu, hatuwezi kumfunga mtu. Hata kwa sasa wakitupatia amani, ama serikali badilishwe, ama mwenye ako kwa sasa aweze kubadilisha serikali, asikie kilio chetu, sisi tutaishi nao kwa upendo. Ni lazima Wakongomani sote tujue kwamba sote ni mtu mmoja. Hatutaweza kurudilia kwa historia ili tuweze kurevenge. Hapana. Hakuna mambo ya kurevenge kwa sababu tunahitaji kujenga nchi yetu. Sisi ndiyo nchi yetu. Nchi sio udongo, nchi sio jina Kongo, bali nchi ni sisi wote. Hata kama wao wamekuwa wakituchukia, wameweza kutuua, wametufanya sisi kuwa wakimbizi. Hakuna jambo mbaya ambalo ni kama kuishi kuwa mkimbizi. Kwa mtu ambaye hajaweza kuwa mkimbizi hawezi jua uchungu wa kuwa mkimbizi. Lakini hata tukiwa hapa Kenya kuna haki ambayo sina, kwa sababu mimi sio Mkenya, mimi ni mkimbizi. Siwezi piga kura, siwezi ingia kwa uchaguzi ili nichague kiongozi wangu. Hakuna kazi ambazo nazuiliwa kuweza kufanya na wakati ambao nina uwezo wa kuzifanya. So hata kwa sasa Mnyamulenge akuwe president ama mtu mwingine, sisi hatuna haja ya mtu fulani kuwa rais, bali rais mwenyewe ambaye atakuwa aweze kutuunganisha kama Wakongomani ili tuweze kuishi kwa upendo na amani, tuweze kuendelesha nchi yetu.
Kuna madai ya kuwa watu kutoka jamii ya Banyamulenge ndio ambao wanaishi mashariki mwa DR Congo, wanaishi katika sehemu ambayo ina utajiri wa kupitiliza, na ndio kwa maana mnafurushwa katika sehemu husika, wanataka mtukomee katika taifa la Rwanda, Rwanda ndio.
Ukiwa hapo Wanyamulenge mahali wanaishi ndio nakubali. Kongo mzima ina utajiri. Mineral resources ziko kila mahali Kongo. Lakini hiyo sio sababu ya kuwa Banyamulenge. Kwa sababu hakuna Kampuni yoyote ama watu fulani ambao waliweza kuja kuchimba hizo gold na nini na waweze kuzuiliwa na Banyamulenge. Wao hawana hiyo, hawahitaji hizo, wanahitaji kuishi. Hata government ya Kongo haiwezi zuiliwa na Wanyamulenge kwa sababu ni raia wao. Sasa huwezi tuelezea ati hiyo ndiyo sababu ya kuua Banyamulenge, kwa sababu hakuna mtu Mnyamulenge ameweza kuzuilia ili asikujie hizo mali ambazo ziko hapo. Sisi saa hii ukituambia utupatie uzima, utupatie kuishi, tutaweza kuishi pasipo kuzuia mtu ama kuleta kashushi yoyote na mtu yeyote.
Mtala.
So hapo atakaye kuelezea kwamba ni sababu ya utajiri, hiyo ni uongo, kwa sababu hakuna mahali walikuja kuchimba na watu waweze kuwazuia.
Chukulia picha na
La, hiyo ni uongo.
Tupige picha na pale kile.
Hiyo bado ni zile sababu ambazo nimekuwa nikikuelezea kwamba government ya Kongo imeweza kuziunda mbinu na sababu za kuweza kupoteza ushahidi wa hiyo genocide ambayo inaendelea kwetu. Mara wanasema kwamba sisi ni Wanyarwanda, mara wanasema kwamba sisi tunaunga mkono waasi wa M23, mara wanasema sisi tunayo lengo ya kuweza kuibadilisha nchi ya Kongo, nani, serikali ya Kongo.
Naam.
Hiyo yote ni mbinu na sababu ambazo wameweza kuzilenga kwa kisa na maana ya kuweza kupoteza ushahidi ya hiyo genocide ambayo tunakumbana nayo kwa sasa. So sio sababu ya utajiri, bali ni sisi ya kuweza kutuchukia na kutuua kila siku.
Tukimalizia, ningependa kujua Kiswahili umekijua wapi? Kwa ajili Kiswahili chako ni kizuri sana mzee.
Kiswahili nimeijulia Kenya, ndiyo posa tunashukuru hata Kenya kwa kuweza kutuelimisha, wametupatia nafasi ya kusoma kama Wakenya wengine, kama Wanaafrika wengine. Haya ndiyo tunahitaji. Unaona jinsi Wakenya wanavyoishi hapa, ndivyo nasi tunahitaji kuishi kwetu. So tungelikuwa hata na amani. Kongo kuna Kiswahili kizuri, lakini nilipoingia Kenya niliweza kupata nafasi ya kusoma, nikaweza kujua Kiswahili pia hata Kizungu ama English.
Unajisije uko nchini Kenya mara kuna imani, lakini kule nyumbani naye watu wanavurugana?
Huwezi jihisi kwa furaha kwa sababu bado unahitaji kuishi kwenu. Nimekuambia kuwa mkimbizi ni jambo mbaya zaidi. Yes, naweza nikalala pasipo kuzuiliwa na mtu yeyote, naweza nikafanya biashara, lakini pia niko na limits kwa sababu mimi sio mwananchi. So najivunia kuishi kwa nchi yangu, pia nami niweze kuifanyia nchi yangu, niweze kutoa mchango wangu kwa maendeleo ya nchi yangu, na hayo tutaweza kuyafikia wakati watakubali Mnyamulenge kuishi kama binadamu wengine.
Unadhani kuna zile mikakati ambazo wanawezeka kuhakikisha kuwa kuna utulivu maeneo ya DRC Congo?
Kina nani?
Serikali husika.
Serikali kwa sasa haina malengo yote ama mikakati ambayo inaziweka, kwa sababu hata kwa sasa tunapoongea drone zinaendelea kuua, bali wanaendelea kutia nguvu kwa kuendelea kuua. Hawana lengo la kurejesha amani huko, bali wana lengo la kuzidi kujitia nguvu, kwa sababu wamefika kiwango ya kuanza kuleta mercenaries na watu kutoka nchi tofauti ili wawasaidie kuendelea kuua Wanyamulenge. So kwa sasa hawana lengo ama mikakati yoyote ya kuweza kudumisha amani ama kurejesha amani.
Labda kama unaweza shauri serikali ya DR Congo zile mikakati ambazo wanaweza kuhakikisha kuwa tumepata amani nchini DR Congo.
Kitu ya kwanza ni kuweza kujua serikali, kila mwanasiasa ama wakuu wa serikali ni lazima wajue kwa kuwa kila Mkongomani ana haki ya kuishi kama Mkongomani.
Naam.
Na jambo la pili, waweze kuendelesha, wabadilishe siasa isiwe ni siasa ya chuki, waweze kufundisha Wakongomani kuishi kwa amani. Serikali ikibadilika, viongozi wa serikali wakibadilika, ni rahisi kwa wananchi kubadilika kwao.
Naam.
Wao hao wanaoongea hizo hate speech kama kina Bitakwira, kina Muyaya, hao wote ambao wanaeneza chuki, wakieneza upendo na amani, hiyo itaweza kudumisha amani nchini kwetu.
Sasa nimeshukuru sana kwa mchango wako.
Yes, asante.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe utulivu na natarajia kuwa kutakuwa na amani nchini DR Congo, ambapo pia mimi nitapata nafasi ya kutembelea sehemu husika nipate kujua hali inakuwaje.
Tumeshukuru. Asante sana. Karibu sana. Tukifika sasa kwa hiyo lengo ya kurudi nyumbani, amani ikirudi, nasi tutafurahia kuwakaribisha katika nchi nzuri yetu ya Kongo ambayo kwa sasa imeharibiwa na chuki ya wanasiasa.
Naam. Asante, nimeshukuru sana.
Nimeshukuru sana, asante.
Okay.